Kwa hivyo lengo la mkutano huu, ndugu zangu, nimeuitisha kwa madhumuni ya kukuhakikishieni wafanyabiashara kwamba serikali yangu itatoa msukumo mpya katika kutatua changamoto zinazokabili biashara Zanzibar. Nataka tuwe tuna ushirikiano wa karibu na sekta binafsi pamoja na kuongeza uwepo wa mijadala ya wazi na yenye tija baina ya pande zetu mbili. Lengo ni kuongeza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa Zanzibar. Mimi ninatambua kwamba kama nilivyosema awali, serikali haifanyi biashara. Serikali jukumu lake ni kutengeneza sera nzuri, kutengeneza sheria nzuri, kuweka kanuni na kuweka mifumo ya udhibiti wa biashara. Lakini uchumi wetu utaendeshwa na sekta binafsi. Ahadi yangu kwenu ni kwamba serikali itaweka mazingira rafiki ya kufanya biashara na tutaondoa urasimu, tutaondoa rushwa, tutaondoa vikwazo vyote vinavyosababishwa na utendaji katika serikali. Lengo langu, au niseme maono yangu, ni kuifanya Zanzibar iwe kituo cha biashara katika ukanda wetu huu. Mwenyezi Mungu ametujalia tuko katika jiografia nzuri sana. Tuna uwezo wa kuwa kitovu cha biashara, yaani economical hub. Zanzibar inaweza ikawa hub kwa masuala ya utalii. Zanzibar inaweza ikawa hub kwa huduma za fedha. Zanzibar inaweza ikawa hub kwa logistics, kwa maana ya kuwa logistics center. Zanzibar inaweza ikawa na transshipment business. Zanzibar inaweza ikawa na viwanda kwa katika maeneo ya EPZ na special economic zones. Kwa maana hiyo, lazima haya tuyafanyie kazi kwa aina yake, sio kwa business as usual. Ili maono haya yatimie, pande zetu mbili lazima zote ziwajibike ipasavyo. Kila mtu ana wajibu wake. Kama nilivyosema, kwa upande wa serikali, wajibu wetu tunaujua, tutautekeleza, lakini nataka wawekezaji wawe tayari, na mimi ahadi yangu ni kwamba mazingira yatakuwa mazuri kwenu nyinyi kuweza kuwekeza ili tuyapate maono haya. Natambua kwamba bado tuna changamoto ya miundombinu ili kutimiza haya. Siku ya kwanza wakati nawateua mawaziri, niliwaambia kwamba kila mmoja wao aende katika ofisi yake aijue kwanza, pili akutane na wadau, tatu atengeneze mpango wa utekelezaji. Wakati nasema yale, nilikuwa natambua kwamba mpango wa utekelezaji utakuwa na miradi, na nilisema kwamba tengenezeni mipango yenye bajeti ili serikali ione ni ipi ambayo tutafanya sisi kama serikali na ipi itafanywa na sekta binafsi na ipi inaweza kufanywa kwa ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Miradi kama ya barabara mathalan, kwenye ilani yetu ya uchaguzi tulisema tutajenga barabara mpya zenye urefu wa takriban kilomita 200 hivi. Hatuwezi kutegemea sekta binafsi ifanye hilo. Hilo ni jukumu la serikali na tutatafuta njia ya kulitekeleza. Lakini kuna miradi mingi ambayo inaweza ikafanywa na sekta binafsi. Bandari mathalan, ambayo ndio sehemu muhimu sana kwa uchumi ambao tunautarajia. Inaweza ikawa joint venture au ikafanywa na sekta binafsi. Na bandari tunazozizungumza ni nyingi, si bandari moja, si bandari ya kontena peke yake. Tunataka bandari ya kontena ndio, lakini tunataka bandari ya grain terminal kwa mfano.
Sasa hivi naambiwa bidhaa nyingi zinazoshuka hapa Malindi, kwa mfano mchele, unga, sukari, simenti, ilikuwa haina haja kuja na makontena. Ilikuwa tuwe na sehemu, tuna silos, inashushwa mara moja, wanapaki wenyewe, ingetupunguzia kwa kiwango kikubwa meli kukaa pale. Ninaambiwa vile vile kuna bandari za utalii, bandari za cruise ship ambazo sisi hatuna, tunakosa meli nyingi zinaenda jirani. Bandari ya uvuvi sisi hatuna. Bandari ya mafuta kama wenzangu walivyozungumzia, waliotangulia kusema. Lakini mafuta haya ya kuagizwa na bandari ya mafuta tunaofanya exploration. Alimradi tunayoitaka ni bandari ya kila kitu, iweze kuchukua meli kubwa, tufanye transshipment, meli ndogo zitoke Zanzibar kwenda Dar es Salaam, Mombasa, Beira, South Africa na kadhalika. Hiyo ndio biashara ya kisasa. Haya yanataka mkono wa private sector, hayawezi kufanywa na serikali peke yake. Kwa hivyo mimi ni kuahidini kwamba nitakuwa tayari kushirikiana na private sector ili tuweze kuyatimiza haya kwa ajili ya mustakbali wa Zanzibar. Ndugu zangu, kwa pamoja tunaweza kuyafanya yote haya tukizingatia kwamba uwezo tunao, mitaji ipo, uzoefu upo, masoko yapo, utayari wa serikali upo, rasilimali zipo, na jina la Zanzibar ni brand inayojitosheleza. Kwa hivyo hata brand tunayo. Hivi karibuni nimezungumza na mabenki yote yako tayari kutuunga mkono katika kuijenga Zanzibar kwa masharti nafuu, sio masharti yale tunayoyajua, kwa masharti nafuu. Kwa hivyo uwezo wa kifedha upo. Asije akafikiria mtu kwamba haya tunayoyasema ni ndoto au hadithi. Yanawezekana na yanatekelezeka. Narudia kusema, ahadi yangu kwenu ni kuondoa changamoto zote zinazokwamisha biashara hapa Zanzibar. Najua kuna changamoto ya kodi mathalan. Mimi sio muumini wa masuala ya kuweka kodi kubwa, kwa sababu watu wanadhani kwamba kodi kubwa ndio pato kubwa kwa serikali. Ni kinyume chake. Kodi kubwa inapunguza wafanya biashara. Watakaofanya biashara kwa kodi kubwa ni wachache, lakini tukipunguza kodi watakaofanya biashara ile ni wengi. Lakini serikali haishi kwenye kodi tu. Tukiweka kodi ndogo, maana yake ni kwamba kuna watu kutoka nje ya Zanzibar watakuja kufanya shopping hapa Zanzibar, hoteli zetu zitajaa, teksi zetu zitakuwa na wateja, mikahawa yetu itajaa. Hiyo itaongeza mzunguko wa fedha katika uchumi, ndiyo biashara. Nilivyokuwa nasikiliza mnavyozungumza hapa, nilikuwa nayasikia maeneo ambayo hayakupaswa mpaka leo kuwa bado ni matatizo. Swala la udhibiti mathalan, tuna mamlaka za udhibiti nyingi, zote zinataka kuchaji au watoze bidhaa moja. Hakuna sababu. Leo inakuja bidhaa bandarini, mamlaka karibu 4 zinachaji bidhaa hiyo hiyo. Wakati umefika wa kuangalia Zanzibar tufanye deregulation. Sisi nchi yetu ni ndogo, hatuhitaji mamlaka kibao za udhibiti. Tuziunganishe baadhi ya mamlaka ili tupate ufanisi. Hilo linawezekana na ahadi yangu kwenu litafanyika.
Tunayo matatizo ya miundombinu, swala la bandari kwa mfano. Bandari limekuwa tatizo kubwa. Leo meli nyingi haziji Zanzibar kwa sababu wanakaa sana kusubiri kushusha mzigo. Hakuna sababu ya hilo. Ndugu yangu aliyezungumzia kuhusu ICD, huo ndio ufumbuzi. Tuyatoe makontena pale badala ya kusubiri pale. Tena bandari imefanywa sasa hivi ni storage. Makontena yamejaa pale, watu hawafanyi haraka kwenda kuchukua. Masuala ya kodi yanazuia watu kutoa haraka. Lakini kuna watu wanaona kwamba ile ni nafasi ya kuweka tu pale. Ilikuwa makontena yote yale yatoke yakakae ICD pale, meli zishushe haraka ili meli zije nyingi. Nimeanza kuchukua hatua. Nimechagua mtendaji mkuu wa bandari, na kuna watu wamehoji na wakuuliza maswali, kwa nini huyu? Nasema nataka kuingiza corporate culture katika utendaji wa serikali. Sekta binafsi isibaki kwenye sekta binafsi peke yake, mnaweza kutusaidia serikalini. Nyinyi mmefanya kazi kwenye makampuni makubwa ambayo kuna utaratibu wa mtu anatakiwa kuonyesha kafanya nini. Sio business as usual. Kama hufanyi unachukuliwa hatua, unatoka. Lazima tuwapate watu wenye mentality ya corporate kuingiza katika serikali, na hilo nitalifanya sana. Watu watakaoendesha mashirika yetu ya kibiashara lazima wawe watu wanaojua biashara. Haiwezekani, sitokubali hata siku moja. Unampa mtu shirika linalozalisha, unamlipa na mishahara kutoka serikalini, mwisho wa siku anakuambia kapata hasara. Haiwezekani. Kwa hivyo tatizo la bandari, tatizo la airport yatakwisha. Nimesikia kilio chenu cha kwamba taasisi yetu ambayo ni ya uwekezaji ZIPA bado haijakuwa one stop center. Hakuna sababu. Narudia kusema ZIPA itakuwa one stop center. Haiwezi kuwa mwekezaji anakuja anapewa certificate ya ZIPA halafu anaambiwa swala la ardhi nenda Wizara ya Ardhi, swala la kibali cha kuishi nenda immigration, swala la kibali cha kazi nenda Wizara ya Kazi, swala la hili nenda huku. Sasa hiyo one stop center iko wapi? Hao wote inabidi wawe pale ZIPA. Ikitoka kibali kitoke kwa mambo yote kwa pamoja. Na kuhakikishieni nitaifanya ZIPA iwe one stop center. Tutaondoa urasimu, tutaondoa rushwa, tutaondoa watu kutowajibika ili biashara hii tunayozungumzia iwezekane. Ipo sababu kwa nini nikaiweka wizara hii ya uwekezaji chini ya ofisi ya Rais. Nataka hawa watendaji wawe chini ya macho yangu moja kwa moja. Lakini niwaambie wale wengine ambao wanadhani wizara zao haziko, sio afisi ya Rais, haina maana hamko chini ya macho yangu. Kila wizara iko chini ya macho yangu na nitatizama kote, na kwa kweli nalisema hapa hadharani, haya niliyoyasikia kwa wafanyabiashara, kila mtu achukue sehemu yake akayatatue. Tukikutana tena tusiwe tunazungumzia changamoto, tuzungumzie mafanikio. Ndugu zangu, niliwaahidi Wazanzibari hususan vijana wakati wa kampeni, nikasema tutakupatieni ajira, tutatengeneza ajira 300,000. Hakuna njia ya serikali kuwa na ajira 300,000. Tegemeo letu ni sekta binafsi.
Lazima tuwekeze vya kutosha tuweze kupata ajira zaidi ya 300,000. Tunazipataje? Biashara ziko nyingi, lakini moja ya maeneo yanayoajiri watu wengi ni viwanda. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tunataka kuifanya Zanzibar ni nchi ya viwanda. Tutaondoa changamoto zinazokabili watu kuwekeza kwenye viwanda. Tunataka viwanda vinavyoajiri watu wengi, na inawezekana. Kuna kiwanda kimoja cha nguo kinakuja hapa, wale wanaitwa Basra. Mimi niwauliza, kwa nini mmeweka kiwanda cha nguo Zanzibar? Wanasema wala hakuna shida yoyote, mkituwekea mazingira mazuri tayari sisi tumeshapata soko la bidhaa tutakazozalisha hapa za miezi mitatu ijayo. Kwa hivyo kumbe viwanda vya nguo vinawezekana kupatikana Zanzibar na viwanda vingine vyote, mradi tu mazingira yawe mazuri.